You're an interesting man, Scott Lang. You're an Avenger. Have I killed you before?
Karibu tena ndani ya ulimwengu wa vibandaumiza, na leo tutakuwa na breakdown ya post credit scene mbili ambazo tumeziona ndani ya movie ya Ant-Man 3 Quantumania. Na kama tunavyojua sasa, hizi scene mbili zinatupa mwanga mzima wa Multiverse Saga ndani ya ulimwengu wa MCU. Na ili kujua vizuri kinachoendelea, ilikuwa ni lazima ni review season ya kwanza ya Loki. Na kama tulivyoona ndani ya season ya kwanza ya Loki, tulifahamu kuwa Kang the Conqueror, He Who Remains, hawa wote walikuwa ni variant wa mchizi mmoja hivi alikuwa anaitwa Nathaniel Richard. Ila kuhusu Nathaniel Richard pamoja na variant wake wote, hawa watu tutawadiscuss katika video nyingine. Ila leo tutajaribu kufocus kwa mambo ambayo yamejiri ndani ya Ant-Man 3 Quantumania. Na kabla tujaendelea, lazima kidogo turudi nyuma katika season ya Loki. Na kama wewe ni mara ya kwanza ndani ya ulimwengu wetu wa Vibanda Umiza, basi usisahau kulike, kushare, kucomment na kusubscribe ndani ya channel yetu changa ya Vibanda Umiza ili uweze kupata review za movie na TV show mbalimbali kutoka mbele. Na tukirudi katika historia nzima ya Nathaniel Richard ndani ya ulimwengu wa MCU, yani baada ya Nathaniel Richard kugundua Multiverse mnamo karne ya 34, aliamua kualika variant mbalimbali na kuanza kushare teknolojia. Na baada ya Makangi kuwa wengi sasa ndio linakuja baraza la Makang, na inavyoonekana sasa ili baraza lilikuwa likiongozwa na variants wanne. Variant wa kwanza kabisa alikuwa anaitwa Rama-Tut, ambaye sasa alibahatika kuwa farao katika dola ya zamani ya Kimisri katika ulimwengu mwingine. Na hapa sasa ndio unakuja utofauti wa Nathaniel Richard ambaye yuko ndani ya comics na vile vile na Nathaniel Richard ambaye yuko ndani ya MCU. Ila hivi vitu vyote nitavidiskasi katika video nyingine. Na variant wa pili sasa alikuwa anaitwa Scarlet Centurion, na inavyoonekana sasa huyu variant alikuwa na British accent. Na kwa mtazamo wa kicomics ilikuwa inaaminika Scarlet Centurion alikuwa influenced zaidi na Dr. Doom. Ila hivi vyote tutavidiskasi siku nyingine. Na pia tunakutana na Immortus, na inavyoonekana sasa hawa makangi wanne kiongozi wao hakuwa mwingine alikuwa ni Immortus. Na anasemekana sasa Immortus ni kiongozi fulani hivi ambaye alikuwa ni mjanja mjanja, yani alikuwa kiongozi wa kundi la Makangi, ila pembeni alikuwa na hila zake binafsi. Na kiongozi wa nne sasa hakuwa mwingine alikuwa ni Kang the Conqueror. Na inavyoonekana sasa hii variant ya Kang the Conqueror ni variant ambayo ilisababisha Multiverse War. Na sababu pekee ambayo tunaijua hadi sasa ni kuwa huyu variant ya Kang the Conqueror, hawa variant wenzake sasa wa Nathaniel Richard kucheza kwao kwa muda kulikuwa kunasababisha matatizo makubwa ndani ya Multiverse, na moja ya matatizo sasa ni incursion. Na kwa wale washikaji sasa ambao wanafuatilia review zangu za MCU, nadhani watakuwa wanafahamu vizuri nini maana ya incursion. Yani kwa lugha nyepesi, incursion ni kugongana gongana kwa multiverse mbalimbali ambako kunasababisha kuharibika kwa hizo ulimwengu. Na hii kitu pia tuliiona vizuri ndani ya movie ya Doctor Strange 2 The Multiverse of Madness.
Every night, I dream the same dream.
Na theory kubwa ambayo naiona mimi ni kwamba kuna uwezekano mkubwa hii incursion ikawa imeharibu ulimwengu ambao Kang the Conqueror alikuwa akitoka. Na kama tulivyoona sasa ndani ya movie ya Doctor Strange 2 The Multiverse of Madness, incursion inasababishwa na kusafiri kwa watu kutoka ulimwengu mmoja kwenda ulimwengu mwingine. Na hii kitu sasa ilielezwa vizuri na Mr. Fantastic kutoka dunia namba 838.
And the smartest man alive, Reed Richards of the Fantastic Four.
Hello, Stephen. Stephen, your arrival here confuses and destabilizes reality. The larger the footprint you leave behind, the greater the risk of an incursion.
Incursion?
An incursion occurs when the boundary between two universes erodes, destroying one or both entirely.
Na tukirudi sasa katika movie yetu ya Ant-Man 3 Quantumania, tuliona hapa Kang the Conqueror akilalamika kuwa amepoteza kila kitu kutokana na Kang Dynasty. Na hii sasa inaweza kuwa ndio sababu kubwa ambayo Kang the Conqueror alianzisha vita ya Multiverse War ili kupigana na hii council au baraza la Makang aka Kang Dynasty aka the Council of Kang. Na hizi vita sasa zisababisha maafa makubwa sana ndani ya Multiverse.
I have lost.
Sasa ndo anakuja variant mwingine wa Nathaniel Richards anayoitwa He Who Remains. Na He Who Remains sasa ndiye variant wa Nathaniel Richards aliyefanikiwa kushinda hii Multiverse War. Na aliishinda hii vita kwa kutumia kiumbe kimoja hivi kinachoitwa Alioth. Na tulimuona vizuri Alioth ndani ya Loki season ya kwanza. Na ili kumaintain sasa na kuzuia Multiverse War, He Who Remains anaamua kuunda kitu kimoja kinachoitwa TVA, kama tulivyoona ndani ya Loki season ya kwanza episode ya 6. Na alifanikiwa kumaintain hii TVA kwa miaka milioni na mamilioni. Kumbuka sasa variant wote wa Nathaniel Richards wanauona muda katika mzunguko wa duara na si mstari mnyofu. Na kama tulivyoona sasa, He Who Remains aliamua kutafuta watu kwa ajili ya kumsaidia, na hawa watu sasa walikuja wawili, yani Loki pamoja na Sylvie aka Lady Loki. Na kama tunakumbuka sasa, He Who Remains aliwapa option mbili, yani option ya kwanza wao ndo wa control TVA na kuzuia Multiverse War, na option ya pili sasa kama wakimuua basi wajue kuwa Multiverse War itatokea tena.
Now, you have a chance to do them for a good reason. We just crossed the threshold.
Na kama tunakumbuka sasa, ndani ya season ya kwanza ya Loki tuliona kuna chemba hapa ilikuwa na masanamu wanne. Yaani masanamu wanne sasa hawa walikuwa ni viongozi wa baraza la Makang. Na ile sanamu lililovunjwa sasa ilikuwa ni sanamu la Kang the Conqueror. Yani ikamaanisha sasa baada ya Kang the Conqueror kuanzisha vita dhidi ya baraza la Makang, wakaamua kuvunja sanamu lake, ikimaanisha kuwa kuanzia sasa Kang the Conqueror sio memba tena wa baraza la Makang. Na tukirudi katika episode ya 6 ya Loki tulimwona Sylvie aliamua kumuua He Who Remains. Na hii kitu sasa kama alivyosema He Who Remains itasababisha resetting au reboot ya multiverse nzima. Na hii kitu sasa ndo inatupeleka ndani ya Ant-Man 3 Quantumania. Yani baada ya multiverse kufanywa resetting, baraza la Makang wanaamua kumchukua Kang the Conqueror na kumtupa ndani ya ulimwengu wa kiquantum kama jela yake. Na nadhani sasa sababu kubwa za kumchukua Kang the Conqueror na kumtupa ndani ya ulimwengu wa quantum na kutomuua ni kuzuia kuzaliwa tena kwa Kang the Conqueror. Yani kama wangemuua Kang the Conqueror, basi kuna uwezekano mkubwa Kang the Conqueror angezaliwa tena na Multiverse War ingeendelea kuwepo. Na baadaye sasa baada ya Kang the Conqueror kulipuliwa ndani ya kiini cha ndege yake, ndo tunakutana sasa na hili baraza la Makang ambao kwa sasa lilikuwa likiongozwa na Makangi watatu. Yani kama nilivyosema mwanzo, kuna Scarlet Centurion, kuna Rama-Tut na vile vile kuna Immortus. Na inavyoonekana sasa walikuwa wanafahamu kuwa Avengers ndio watu ambao walimuua Kang the Conqueror.
So the exiled one is dead. You sure he's dead? If it wasn't true, I wouldn't call you.
Ila kama nilivyosema katika review yetu ya Ant-Man 3 Quantumania, hatujui kama Kang the Conqueror atakuwa amekufa au atakuwa ametransformed kuwa kiumbe mwingine. Ila hii kitu sasa tutajua vizuri katika movie zinazofuata ndani ya ulimwengu wa MCU. Na tunaona hapa Immortus alikuwa na wasiwasi, yani kama hawatoweza kuwa control hawa watu ambao walifanikiwa kumuua Kang the Conqueror, basi kuna uwezekano mkubwa wakaja kuharibu kila kitu ambacho walitengeneza. Na hii sasa inaweza kuwa ni hinti ya Avengers The Kang Dynasty ambayo itatoka mnamo mwaka 2025.
They're beginning to touch the multiverse. And if we let them, they will take everything we've built.
Na baadaye ndo tunakutana na baraza la Makang aka The Council of Kangs. Na hao wote sasa walitoka katika ulimwengu mbalimbali aka Multiverse. Na kwa mbali hapa tunaona kuna variant moja hivi alikuwa na nguo za Dr. Von Doom. Na kuna tetesi kuwa moja ya variant ya Nathaniel Richards itakuwa Dr. Von Doom, ila kitu tutajua vizuri katika movie zinazofuata ndani ya ulimwengu wa MCU. Na hii sasa ilikuwa ni breakdown ya post credit ya kwanza. Na ya pili sasa inatupeleka pande za Wisconsin nchini Marekani mnamo mwaka 1901 aka mwanzoni kabisa mwa karne ya 20. Na hapa sasa ndo tunakutana na variant moja hivi ya Nathaniel Richards ilikuwa inaitwa Victor Timely.
Na kwa wale watabi wa PCM na wanaopenda history, hii miaka ilikuwa ni miaka ya mapinduzi ya viwanda na teknolojia nchini Marekani. Na tunaona hapa Victor Timely alikuwa akinadi teknolojia yake, na bila shaka hii teknolojia itakuwa ni time travel. Na swala la kujiuliza sasa, je, Victor Timely ni nani? Victor Timely kwa mtazamo wa comics kitu tutadiscuss siku nyingine, ila kwa leo tutadiscuss kuhusu Victor Timely ndani ya ulimwengu wa MCU.
Time is everything. It shapes our lives, but perhaps we can shape it.
Na hapa sasa kuna theory mbili. Yani theory ya kwanza, Victor Timely kuna uwezekano mkubwa akawa ni Kang the Conqueror. Yani baada ya Kang the Conqueror sasa kuingia ndani ya engine akasafiri kutoka ndani ya ulimwengu wa Quantum na kuelekea hadi mnamo mwaka 1901 na kuwa Victor Timely. Na theory ya pili sasa, kuna uwezekano mkubwa Victor Timely akawa ni He Who Remains. Yani kuna uwezekano mkubwa sasa season ya pili ya Loki ikawa inaelezea jinsi gani Victor Timely atabadilika kutoka Victor Timely na kuwa He Who Remains, yani jinsi gani Victor Timely alivyotengeneza TVA. Ila binafsi naamini Victor Timely kuna uwezekano mkubwa akawa ni He Who Remains. Na vile vile sasa, kama tunavyofahamu, ili uweze kushinda vita dhidi ya baraza la Makang lazima wamtumie variant ya Nathaniel Richards. Na kuna uwezekano mkubwa sasa Victor Timely akatumika na Avenger ndani ya movie ya Avengers The Kang Dynasty, yani ili kuzuia moto lazima utumie moto. Na kama tunavyoona hapa sasa, sura ya Loki ilionyesha kuogopa, kwa inamaanisha alikuwa anajua vizuri hii variant ya Nathaniel Richards. Na kuna uwezekano mkubwa sasa He Who Remains akawa yuko sahihi kuhusu ubaya wa variant wengine wa Nathaniel Richards. Na kujua vitu vyote hivi itabidi tusubiri season ya pili ya Loki itakayotoka mwishoni mwa mwaka huu au mwanzoni mwa mwaka ujao. Na kama nilivyosema sasa, ili kujua variant wengine wa Nathaniel Richards, tukutane tena katika video nyingine. Na kwa review nyingine ndani ya ulimwengu wa vibanda umiza, stay tuned.